ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa ya usulul fiqhi na leo tuko katika taqsimul kalami ila khabarin wa insha'i, mgawanyo wa maneno kwenda katika khabari na insha. Maneno yanagawanyika kwenda katika khabari na insha. Yanqasimu alkalamu ila khabari wa insha'i, yanagawanyika maneno kwenda katika khabari na inshai. Taarifu alkhabari, tueleze kielelezo cha khabar. Alkhabar huwa mahtamala sidqa walkadhba lidhatihi, khabari ni ile ambayo imebeba ukweli na urongo kulingana na dhati yake. Khabari ni ile ambayo imebeba ukweli na urongo kufuatana na dhati yake. Ili ujue habari hii kuwa ni ya ukweli au ni ya urongo, pia kuna haja ya kuitazama dhati ya habari yenyewe. Faqauluna mahtamala sidqa walkadhba, imma tamko letu tuliposema habari ni ile ambayo imebeba ukweli na urongo, tuliposema hivyo ihtirazu anil inshai, ilikuwa ni kuiepusha habari hiyo kutokana na insha. Fa innahu la yahtamilu sidqa wala alkadhba, hakika insha haibebi ukweli wala uongo. Na utakuja kuona huko mbele kwamba insha haina cha ukweli wala haina cha urongo. Wa qauluna lidhatihi, na tulipotoa tamko letu tukasema lidhatihi, liyashmula taarifu kalam Allahi ta'ala, tulitaka ili taarifu iyakusanye maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndio maana tukasema habari inatazamwa dhati ya habari yenyewe. Kwa hiyo tuliposema lidhatihi liyashmula taarifu kalam Allahi ta'ala, tulitaka taarifu iyakusanye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au unaweza ukasema ili taarifu ipate kuyakusanya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mithlu, mfano, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabira, kumekupumbazeni kutafuta wingi wa mali mpaka mkajikuta mmeingia makaburini. Hii ni khabar, lakini unaweza ukasema kwamba inaweza ikawa imebeba uongo. Hapana, kwa sababu dhati ya maneno yenyewe inakataa, kwa sababu hii ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayawezi kuhtamil kuwa yamebeba nini? Yamebeba urongo. Ndio sababu ya kuwekwa lidhatihi. Tuko pamoja eh? Wal umuru albadihia, na ili yaweze kuingia humo mambo ya mzunguko yenye kusadikika. Mithlu, mfano kusema alwahidu nisfu lithnaini, mmoja ni nusu ya mbili. Hivi nani anaweza akasema ni uongo? Mtu akisema moja ni nusu ya mbili, nani anaweza akasema urongo? Dhati ya habari inakataa. Ukisema alwahid nisfu lithnaini ni mambo yenye kusadikika kweli, moja ni nusu ya mbili. Walkullu akbaru min aljuz'i, na kitu kizima ni kikubwa zaidi kuliko nusu. Yaani kitu kizima ni kikubwa zaidi kuliko sehemu ya kitu. Ni mambo ambayo yanaitwa albadihia, ya kimzunguko yenye kusadikika haya. Kwa hiyo dhati yenyewe tu inaonyesha kwamba mambo kama haya hayawezi kubeba nini? Kubeba urongo. Ndio maana wakasema Huwa mahtamala sidqa walkadhba lidhatihi. Hii lidhatihi ina maana bana, ingeondolewa lidhatihi, taarifu ingekuwa ina mapungufu makubwa makubwa kabisa. Tutazame taksimu alkhabari ila sidqin wa kadhbi, mgawanyo wa habari kwenda katika ukweli na urongo. Wayanqasimu alkhabaru ila sidqin wa kadhbi, na inagawanyika habari kwenda kwenye ukweli na urongo. Fa in tabaqa madhmunuhu alwaqi'a nafyan, ikiwa habari yenyewe mkusanyiko wake utaafikiana na uhalisia kwa kutanguliwa na kanusho, yani habari ikaafikiana na uhalisia, mkusanyiko wa habari ukaafikiana na uhalisia kwa kutanguliwa na kanusho. Mithlu, mfano, la yasluhu nnasu fawdha la sarrata lahum. Kanusho liko wapi hapa? La yasluhu. Au ithbatan, au habari yenyewe ikaja kwa njia ya kuthibitisha. Mithlu, mfano, annasu sawasiyatu ka asnani lmishti, watu ni sawasawa kama vile meno ya kitana. Fasidiku, habari hiyo itakuwa ni ya ukweli. Ya kwanza imetanguliwa na kanusho, lakini mkusanyiko wa habari umeafikiana na uhalisia, lakini imetanguliwa na kanusho, la yasluhu nnasu fawdha la sarrata lahum. Lakini mfano wa pili imekuja ithbatan, kuthibitisha, lakini uthibitisho wenyewe umeafikiana na uhalisia. Manake watu kweli wako sawasawa kama vile meno ya kitana. Kimtazama mimi hapa nina mikono miwili na wewe una mikono miwili, masikio mawili naona masikio mawili, macho mawili naona macho mawili, pua mbili naona pua mbili, miguu miwili naona mikono miwili. Ukichanja hapa mimi nitatoka damu na utatoka damu. Kwa hiyo ina maana habari hii imeafikiana na uhalisia. Fasidiku, basi itakuwa ni habari ya kweli hiyo. Lakini moja ilitanguliwa na kanusho na nyingine ikaja kwa njia ya kuthibitisha. Wa in khalafahu nafyan, na ikiwa habari itatanguliwa na kanusho lakini ikawa imetofautiana na uhalisia, ndio maana ya kusema wa in khalafahu nafyan, ikiwa itatofautiana na uhalisia kwa kutanguliwa na kanusho. Mithlu, mfano, la hajatan ila taallumi sanaati nafia, hakuna haja ya kujifundisha sanaa zenye manufaa. Au ithbatan, au ikaja kwa sura ya kuthibitisha. Mithlu, mfano, alfarasu asra'u min at-ta'ira, farasi ni mwepesi mno kuliko ndege, au ana mbio mno kuliko ndege. Fakadhbun, habari hii itakuwa ni urongo. Mfano wa kwanza imetofautiana na uhalisia kwa kutanguliwa na kanusho, aliposema la hajata ila taallumi sanaati nafia, hakuna haja ya kujifundisha sanaa zenye manufaa. Sio kweli bwana, kuna hitajio kubwa mno la kujifundisha sanaa zenye manufaa. Kusema hakuna haja bwana ni uongo. Kwa hiyo habari hii ni uongo, lakini kwa kutanguliwa na nini? Na kanusho. Lakini mfano wa pili imekuja kwa njia ya kuthibitisha, aliposema alfarasu asra'u min at-ta'ira, farasi ana mbio zaidi kuliko ndege. Fakadhbu, ni urongo bana. Uthibitishaji huu ni uongo pia. Haiwezekani farasi akawa na mbio kuliko ndege. Ndege ina mbio zaidi. Tuko pamoja eh? Hapa tunatakiwa tuendelee na al-insha'u, lakini al-insha'u ni ndefu zaidi. Naona tuache kiporo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, kesho tutaenda na taarifu al-insha. Insha ni nini? Kwa sababu insha zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza maelezo yake kidogo ni marefu, kigawanyo cha pili maelezo yake ni mafupi. Sasa ili tuweze kustafidi zaidi, inshallah Tutaendelea kesho. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.